Sasa tuelekee kaunti namba 32 ambapo wafanyabiashara zaidi ya 100 wakiwemo wamiliki wa maduka huko Nakuru wamefunga biashara zao wakilalamikia hatua ya serikali ya kaunti kufunga soko la wakulima. Hatua hii ikilazimu wafanyabiashara wa soko hili kujumuishwa nao wakisema hawakuhusishwa. Evans Asiba anatuarifu zaidi.
Eneo hili la Mosque Road jijini Nakuru kwa mara yote wakati kama huu huwa kila aina ya biashara zimesheheni, lakini leo wafanyabiashara hawa wamefunga maduka yao na kusema hawatafungua hadi watakaposikizwa na usimamizi wa kaunti, huku maafisa wa polisi wakisalia hapa kuhakikisha hali ya utulivu.
Tuliarifiwa after 3 days tunahama, tukaambiwa tunaletwa hapa ambapo sisi wenyewe hata hatujui venye tutafanya, tutajisaidiaje kwa manyumba zetu. Watoto wetu walale njaa tukingoja sijui tufanyiwe aje. Sasa sisi watusaidie tu kama mama wa soko, maana hata watu wa building hawatutaki huku.
Barabara imefungwa, hivyo imeaffect biashara, hatuna access kwa biashara zetu, biashara ambazo tumepewa na City Council licenses under the same Mosque Road, hatuna access, kwa hivyo hatuwezi fanya biashara. Kwa hii barabara kuna watu pia wako na reserved parking. So hata hatuelewi sababu gari haziwezi ingia, labda zipepee, sijui kama watatupa gari za mabawa.
Wafanyibiashara hapa wakisema hakukuwa na mazungumzo baina yao na serikali ya kaunti hii kabla ya mabadiliko haya kutekelezwa. Sasa wakisema hawana mahali pa kupakia na kupakua mizigo.
Kwa sasa hatuna mahali tunaweza pitishia mzigo na hata hatuwezi pata customer juu hao watu wamewekwa mpaka kwa mlango zetu, na hiyo ndio shida kubwa iko. Tungependa hii jambo itatuliwe kwa sababu hatukupewa notice, hatukuparticipate kwa lolote.
Na hatukuwa consulted. Tumeona tu barabara imeanza kugawa, watu wanatolewa sokoni, wanaletwa kwa barabara yetu, the main road, na tunaona tutafungiwa biashara. Our major complaint is biashara. Na tunaangalia hata sasa na mvua inataka kunyesha, au watu wakiwekwa kwa barabara kukinyesha wataenda wapi? Si watatufungia mabiashara zetu.
Huku serikali ya kaunti ya Nakuru kupitia kwa waziri wa biashara Stephen Kuria akisema walitoa ilani ya mabadiliko hayo siku ya Ijumaa wiki jana na kusema hili limeafikiwa ili kuwezesha ukarabati wa soko hiyo ya wakulima.
Tumekubaliana kwamba tuweze kutoa watu katika hiyo sehemu ambayo tunanuia kutengeneza, tuwalete hapa nje kidogo kwenye Mosque Road kwa muda wa mwezi mmoja. Na pia katika Mosque Road ambapo kuna biashara tofauti tofauti, tumeweza kuongea na watu wa biashara, tumewaachia mahali ambapo maduka yao watafanya biashara vizuri, na pia mahala ambapo watu ambao wanafanya sokoni, kazi ya soko watakuwa wanafanyia biashara.
Ni hali ambayo imelemaza hali ya biashara katika eneo hili, biashara zikisalia kufungwa, wafanyabiashara wakisema lazima kuwe na mazungumzo. Evan Tasiba, runinga ya Citizen,